E bana, mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV na East Africa Radio ambayo unaisikiliza na unaitazama. Leo tuko na interview na Witness Kibonge Mwepesi pamoja na Ochu Shegi, washikaji ambao wamedondoka Planet Bongo kutambulisha ngoma yao mpya, na sisi tumeona so kesi watie neno lolote kupitia YouTube ya East Africa TV na digital nzima East Africa TV na East Africa Radio. Witness, mambo mzima?
Poa poa. Mimi mzima kabisa.
Uko poa?
Niko vyema.
Ochu ni aje mzee?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia sana tu.
Uko sawa? Idea ngoma yenu mpya nani kaitoa?
Kwanza nirekebishe kidogo, nisile maujiko ya bure, ni ngoma yake.
Okay.
Mimi nimeproduce tu. Yeah.
Umeshiriki lakini.
Yeah.
Yeah. Idea ilikuwaje Witness?
Unataka kusimulia kiukweli au kiuongo uongo?
Nataka vyote.
Haya. Idea ni kwamba kwa sababu yeye ana home studio. Kwa hiyo home studio maana yake akiweka beats pale mimi nakuwa nazisikia. Kwa hiyo hii beat ni kati ya beats ambazo nimezisikia wakati mimi niko jikoni. Alafu sasa nakumbuka ule mwiko ambao nilikuwa napikia ndio nilitoa hiyo ngoma hiyo niwekee kwenye ile folder langu. Kwa hiyo hii ni kati ya ngoma hizo ambayo pia yeye mwenyewe macho alimtoka kwa nini atachana vipi humu, atafanya fanya vipi. Alafu akanitolea macho mengi sana kwamba ngoma yangu, kanipiga mikwara mingi sana. Alifikiri sita deliver. Yeah.
Kuna ugumu wote ambao ulipatikana kutokana na idea ilivyokuja bidada kurekodi ngoma yenu mpya?
Unajua unapofanya beat ya tofauti, kwa sababu nimepiga tu yani beat ambayo nikasema ngoja nijaribu kupiga funk. Unapiga, nimepiga piga pale na nini na nini, alafu anakuja mwana hip hop anakuambia na hiyo beat naitaka. Sasa unajiuliza ataimba nini huyu humu? Haya, kama unataka hem tusikie basi. Kiukweli mara ya kwanza ameimba imba nilikataa. Kaambia no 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 no, hapana, beat yangu nitakaa nayo. Mara ya pili ndo akani surprise na kitu kama hiko, kwa sababu nakumbuka siku anafanya vocal, nilikuwa na producer mwingine Mazuu. Mimi kuna verse yake moja alichana sikukubaliana nayo, tukagombana. Kwa hiyo aliponikera niliondoka na studio kwenyewe, nikamwacha na Mazuu. Kumbe akakaa chini akabadilisha, afu ndo akanikomesha na hiyo verse ambayo nilipokuja nikasema wow.
Noma sana. Witness, turudi kwenye game ya hip hop ambayo amezungumzia Ochu hapa ambayo unaifanya. Kipindi nyinyi mnafanya zamani mlikuwa wachache sana mnafanya rap wa watoto wa kike. Sasa hivi amekuwa, naomba tathmini yako kuhusiana na hip hop hasa kwa upande wa wasanii wa kike.
Tuko vizuri na tuna ushindani na tunashindana sana. Kwa hiyo tuendelee kushindana tu.
Kwa kuongezea labda, kwa sababu umetangulia umefanya kwa muda mrefu na mmeitoa mbali game ya hip hop hasa kwa upande wa watoto wa kike, una cha kuongezea chochote cha kuambia labda?
Cha kuongezea ni kwamba tuko kwenye niko na female rappers kwenye group moja, tuko kama 30 sasa hivi, tunaendelea kuongezeka. Umeona eh? Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba tunahitaji umoja, kutiana nguvu, bwana huyu kasukuma kazi, katoa ngoma, kafanya nini. Kwa hiyo tupo pamoja. Kwa hiyo kuna kama 30 ongezea na wale ambao unawafahamu nikiwemo, na kuna 30 wengine kutoka mikoa mbalimbali ambao pia tuna jambo letu mwezi wa pili tunakutana sasa kutoka mikoa mbalimbali kupanga mikakati tunafanyeje katika hii game na nini ya. So tusikilizieni tu, tupo.
Kwenye huo mmoja ambao unazungumzia kwenye group lenu ambao mpo zaidi ya wasanii 30, ni msanii yupi kidogo ambaye ana changamoto kwenye ile group?
Anamletea nani sasa?
Kula kufanya labda huo umoja usisimame ambao umezungumzia labda.
Hakuna, yani moja kwa moja, kwa sababu hakuna mtu anakuwa added kwenye group kama hajapitia kwangu. Kwa hiyo kwamba unakuja kwenye group kwa hiari yako, alafu unaingia kwa hiari yako, ukitaka kuondoka utaondoka kwa hiari yako. Yeah.
Hivi Ochu sasa hivi na Witness mnaishi pamoja kwa muda gani sasa hivi?
Ikifika tarehe 10 itakuwa mwaka wa 10.
Mwaka wa 10. Mnaishi pamoja.
Yeah.
Sio mchezo. Kitu gani ambacho akiwepo mbali Witness huwa una miss zaidi? Kitu gani?
Vyote. Yaani kwa miaka 10 amekuwa best friend, ndugu. Yani sijui nisemeje kwa sababu kila mtu yuko mbali na mimi. Kwa hiyo mtu pekee ambaye yuko karibu na mimi ni yeye. So mtu wa hivyo kama hayupo utamiss tu, kwa sababu ndio maisha ambayo umeshajizoesha, uko naye yeye kila wakati, kila muda. Yes, na ni mshikaji wangu. Wewe unakosa mtu wa kupiga naye story. Sometimes kuna watu inabidi tuwapigie umbea kidogo. Sasa ninaupiga na nani? Inabidi niupige na yeye, ndo tunaupiga mwingi.
Umbea muhimu watu mkiwa kwenye mahusiano Witness.
Yani ni kwamba wakati mwingine mnaweza mkawa mnazungumza tu, ila mtu mwingine akisikiliza anaweza akadhani ni umbea.
Kwenye Mnayaona?
Actually huwa sio sana kwa sababu tunaona kama wakati mwingine wengine huwa wanaigiza sana. Kwa hiyo unakuta unamzungumzia, una waste time kufanya hivyo. Sisi tunachoangalia tunazungumzia wale mastaa ambao wenye mafanikio, wamefanya vizuri, wana mafanikio mazuri, na sisi tunawezaje tukawa kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Kibongobongo haujaona kapo ambayo unasema ina mafanikio kwa hiyo.
Kwa mimi naweza nikasema ma legend wapo ambao bado hawajaoana, labda kama umeona kisirisiri.
Yeah. Yeah.
Hii ni kati ya couples ambazo nazipenda za Bongo ambao ni Aika na Nahreel.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Umezungumza swala la kuoana za chini chini, nimeambiwa nyinyi pia mnaishi pamoja na mmesema mna miaka 10 sasa hivi, lakini ndoa bado hampo kwenye ndoa.
Labda ya nyinyi kuja kula wali kwa sababu
Aha.
Kwa mfano labda katika stori za ndoa hapo kuna neno kisirisiri ukulisikia kabisa.
Sasa ndo mtuambie kama mtu ambaye labda imempita, mimi sijasikia kama mmesema kisirisiri.
Na unajua kama ikiwa kisirisiri basi hatukutaka ijulikane na pengine tuache tuibaki kisirisiri kama tulioana au hatukuoana.
Okay.
lakini pia kwa mujibu wa sheria zetu nenda kasome vizuri, ukishapika na kupakua miezi 6 wewe tayari, nyie tayari wanandoa.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi ni wanandoa wa kisirisiri, ni wanandoa kisheria, wanandoa kutokana na miezi 6 imepita.
Imepita miaka 10 sasa, kwa hiyo sasa utajaza mwenyewe kwenye jedwali.
Kwamba ninaruhusiwa kabisa kukufunga ujue.
Ah?
Ukicheza na mali zangu.
Eh.
Yeah.
Sawa, Witness, umekuwa unatumia jina la Witness Kibonge Mwepesi.
Yeah.
Neno kibonge baadhi ya mastaa wengi sana hawalitaki hata kulisikia kama wewe si umekuwa bonge. Niambie kuhusiana na hili kwanza, mastaa kama wanajikataa sana kisi yuko bonge, anaweza kata kama mind au hataki mwili kuonekana kama ameongezeka sana, amekuwa mnene au bonge kama hivi.
Mimi kwa kuanzia ni Kibonge Mwepesi and I'm proud kwamba Kibonge Mwepesi ilikuwa kwa sababu nilikuwa ni kibonge ambaye mwenye shughuli nzito jukwaani
Ndio. Yep. Yeah.
ambazo watu wengi na mashabiki zangu walikuwa wakija nikishuka sasa kutoka jukwaani, wewe dada ni kibonge lakini mwepesi, umeona.
Ndio. Yeah.
So baadaye wakaanza kuniita Kibonge Mwepesi, Kibonge Mwepesi, Kibonge Mwepesi. Sasa hili inaweza ikawa AKA.
Yeah, okay.
So ndo maana ikawa Witness Kibonge Mwepesi.
Yeah.
Na pia mimi ukibonge haunisumbui kwa sababu tayari nishapungua, kwa hiyo sina tatizo. Nyewe iteni tu Kibonge Mwepesi, mtaniuliza nitawaambieni show zangu kali, nipeni show nipige kazi.
Witness bana, ulikuwa na kilo ngapi mpaka umepungua sasa hivi? Unasema umepungua sasa hivi.
Kuna kipindi nilifika hadi kilo 106 zilete.
Yeah.
Oh.
106, bonge moja la kitambi, yani da. Hapana, sio kazi, sio kitu kizuri.
Sasa hivi umepungua mpaka ngapi hivi?
Sijapima bado, lakini mara mwisho nilikuwa kama na 70 hivi.
Yeah. Ah, umetisha ise, umetisha sana.
Unajua pia ukiangalia role model wako ni nani.
Yeah. Ndio.
Akiwa role model wako mwenye kitambi, basi utajikuta una kitambi na anakwambia kitambi hakiwashi wala hakikuumi.
Yeah.
Lakini kama role model wako akiwa kama mnyama hivi kama Cristiano Ronaldo, lazima utajitafuta.
Unyama mwingi. Ukutamani hata hizi training za baadhi ya mastaa pia wanataka kwenda kukata utumbo, kufanya mazoezi, surgery za hapa na pale ili kujiweka sawa kimuonekano.
Kwa sababu role model wangu hajajikata popote, basi na mimi siwezi kujikata. Mimi napumzika kula.
Yeah.
Unajua unatakiwa upumzike kula, ndio jambo la muhimu.
Okay.
Yeah.
Next project kwa Witness pamoja na Ochu zinazofuata.
Sasa hivi zitafuata ndio, lakini tunasubiria kwanza kuna mkopo wa mfuko wa utamaduni. Alafu
Yeah.
ukishatoka ule mkopo ndio tuanze kuachia ngoma back au nini? Si ndio maana
Yeah.
Sawa.
yake? Tunaanza kuachia ngoma back to back. Sasa hapo ndo back to back itakuwa. Hizi back to back ambazo una investor, una manager, una nani?
Yeah. Yeah.
Alafu back to back. Ngoma zipo kwa kifupi ambazo ziko recorded na tayari ziko kwenye mstari wa, yani ziko kwenye mpangilio wa kuachiwa.
Okay.
Hatuna shida na audio.
Yes.
Yani na audio.
Hamna shida? Okay.
Kurekodi nini sijui nini, hivyo ni vitu ambavyo havitusumbui. Yani tuna ngoma mpaka zinamwagika.
Yeah.
Yeah.
Lakini siku hizi swala sio tu kipaji. Sisi tunafanya kila kitu, tupo wenyewe, alafu mbali na mziki tuna maisha mengine ambapo yanahitaji pia tuwekeze kidogo tulichonacho huko.
Yeah. Ndio.
Tunaelekea utu uzima sasa, lazima tujiwekeweke huko kwenye kujenga jenga nini nini hivyo.
Okay.
Na huu mziki ni biashara, na hii biashara sasa hivi imekuwa kubwa mno kiasi kwamba unataka kweli kushindana, weka fungu la maana, ndio yale anayosema mara anasubiria mkopo wa nini wa wizara.
Sure. Kabisa.
Lakini kama kweli wataitoa hii mikopo kwa wasanii walioko serious, watu watafanya, kwa sababu mziki ni biashara kubwa mno.
Yeah.
Watu wanakosa mtaji tu wa maana.
Okay.
Yeah.
Bane, Witness Kibonge Mwepesi pamoja na Ochu umewasikiliza, na kama una comment yako yoyote unaweza ukashare nao kwenye page zao za Instagram. Unaenda kama Witness Kibonge Mwepesi, unaweza kuwatajia kwa mtu ambaye bado hajakufollow bado.
Hapo ninashangaa wakati ni watu watakuwa wanatazama.
Eh.
Hivi unashindaje kuniuliza kuhusiana na music video yangu ambayo nimedirect mwenyewe?
Okay.
Wala bwana.
Ite zetu sababu muda tunao, okay.
Au hujaiona?
Yeah, nimeiona. Okay.
Sasa mbona kinyonge?
Okay, twenzetu tuseme nalo.
Oh yeah, actually kweli mimi ni director wa Witirialdo na mimi nafanya hizo vitu na ndio moja ya sababu ambazo zinasababishia nisikilizie nisiwape ahadi, kwa sababu mimi napenda nifanye vitu ambavyo viko
Mm. Yeah.
Katika mwendelezo wa
visually.
Mm.
kuminimize cost,
Yep.
kama huna pesa nyingi, basi you have to be creative
Mhm.
Yeah.
kwenye level kubwa mno.
Sure.
Ndio maana ana direct videos na produce audio.
Yeah.
Hapo kuna kuminimize cost. Sio lazima tufanye sisi, ila kama uwezo tunao, why not?
Yeah.
Okay, lazima.
Yeah, so hiyo ni video yangu inaitwa With Rialdo, ambayo With Rialdo maana yake Witness with Cristiano Ronaldo, na kwenye audio utasikia kuna lugha tatu nimetumia.
Yeah. Mm. Mm.
Nimetumia Spanish, Kiswahili na English. Na pia ninakuambia kwamba nina uwezo wa kuimba kwa Kiswahili, Spanish, English, Kinyakyusa na lugha ya Cristiano Ronaldo.
Mm. Yeah, okay.
Yeah.
Kwanza umenikumbusha bana. Mimi wakati nakusikiliza nakuwa nikaonaga wewe ni moja kati ya rapa kike ambao mnaongea sana Kiingereza yani. Yaani wanakichapa kinoma noma.
Yeah.
Lakini sasa hivi wasanii wengi lugha ya Kiingereza kama changamoto. Sijui una kipi labda cha kuwaambia au cha kuwashauri labda warudi wakasome au ni aje?
Mimi ninachoshauri msanii yoyote yule, kama yeye anataka kuwa msanii wa kimataifa, basi ajitahidi akasome au aweze kuajiri mkalimani.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yani hivyo hivyo ndo nani. Yani there is no way out. Lakini nimejifunza kwamba ukiweza kujifunza lugha, ukaweza kuwasiliana na watu moja kwa moja, inakusaidia zaidi kwa sababu watu wana uwezo wa kuconnect na wewe moja kwa moja kulikoni kupitia mkalimani.
Mm. Mm. Mm.
Maana watu wengine wanaweza kusema kwambia kajifunze lugha, kwambia Messi hajui.
Mm. Mm.
Unaona, we Messi au unataka kuongea tu.
Mm. Yeah.
We kaza ajifunze. Kama hivyo mimi nimekaza ajifunza Spanish, japo mwenzangu hapa ananisikitisha sana.
Mm. Yeah.